E bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza story trending tu katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kinachoendelea. Hatujazungumza naye kuhusu sakata la Mohamed Damaro Camara, yapi ni maoni yake, lakini pia kuelekea vile ambavyo anaona michezo ilivyorejea Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michuano au ile michezo ya FIFA Series kutamatika. NASSORO huyu hapa, lakini exclusive hii inapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana Pasaka hii, wamejiandaa kutoa huduma bora, huduma safi kabisa, ukaenjoy wewe na familia yako na marafiki unapofika pale Kisasa Dodoma. Tazama uzuri wa hoteli yao kama unavyoona hapo, tazama vile ambavyo wanasubiri kukuhudumia leo hii. Wana restaurant nzuri, vyakula vizuri, swimming pool kubwa, lakini pia na baa kisasa. Wale ambao wanapenda vinywaji vizuri, cocktail, mocktail zote zinapatikana pale, hard drink, soft drink zote zinapatikana hapo. Ni mtaa nyumba 300, panaitwa Kisasa Dodoma. Kama unatokea Dar es Salaam, yani unatokea barabara ya kutokea Dar es Salaam Morogoro, ni mkono wa kulia pale karibu na shule ya Martin Luther King, unakunja pale ndipo ambapo njia inaelekea Brand Hotel. Lakini kama unatoka Dodoma mjini, mkono wako wa kushoto ndipo kuna barabara inaingia pale, ndio mtaa huo nyumba 300 inapopatikana Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tuongee na NASSORO tusikie kile ambacho yeye anakizungumza kutokana na hiki ambacho tunaenda kujadili hivi sasa. Eh bwana NASSORO, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Shwari kabisa lakini.
Shwari kabisa. Jua sikali, mvua haipo, mawingu mawingu, hii ndo neema Maula Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Eh bwana NASSORO, tunaona kinachoendelea sasa hivi, mmekuwa mna furaha sana wana Yanga baada ya kile kitu ambacho kilichokuwa kikiongelewa mwezi mzima kuanzia mwisho wa mwezi uliopita kwamba Damaro sio mchezaji wa Kitanzania. Young Africans ina wachezaji 13 wa kigeni badala ya wachezaji 12 wa kigeni, kwa vile ambavyo Simba alipeleka shauri lao TFF. Mwisho wa siku shauri limetupiliwa mbali. Wewe kama mwana Young Africans umepokeaje taarifa hii?
Kwanza mimi nilifurahi sana. Alafu pili, kuna siku Babu Ali iliswa tulichambua kutumia Mtita TV. Mashabiki wetu wa Mtita nadhani siku ya kwanza tulivyochambua hawajatuelewa. Ila shauri ilivyoenda kuisha, mashabiki wetu nadhani walituelewa kitu gani tulikuwa tunachokiongea. Babu Ali, kitu kilichonifurahisha mimi kwenye sakata hili, Yanga wameshinda kesi wakiwa nyumbani.
Yaani kivipi? Hebu niweke sawa NASSORO. Yanga ameshinda kesi ikiwa nyumbani kivipi?
Kwa sababu Yanga si hawajaenda kwenye kesi. Yanga walikuwa Aviki. Si ushaelewa Babu Ali? Kwa hiyo Yanga wameshinda kesi wapo Aviki. Yaani Damaro kalala Aviki, anaamka kwenda mazoezini anaambiwa kesi umeshinda wewe raia.
Kumbe mlikuwa mjawahi kwenda hata siku moja
Wapi?
kwenye hilo shauri kwenda kusikiliza?
Tunaenda kusikiliza nini? Babu Ali, ujue nitashangaa Simba mpaka leo kubaki na yule mwanasheria. Nitashangaa Simba mpaka leo kubaki na yule mwanasheria.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanasheria alioenda kuwatia aibu. Kwa hiyo mwanasheria kujua kama Damaro kapewa raia mpaka kaenda kule.
Kwani hili jambo ameanzisha mwanasheria au klabu?
Mwanasheria kuna kesi unaiangalia hapo unaifuata klabu ujue. Unaweza kuambia hii kesi tunaenda kushinda kwa shauri, na klabu anaweza kubariki tunakwenda. Kama wameanzisha klabu, mwanasheria unajua, si umesomea? Unaweza kusema hii bwana tunaenda kusumbuka sasa tuende kushinda. Ila kama mwanasheria mpiga hela atakwenda. Hili swala lilikuwa hata sio la kwenda shirikisho. Ndio maana kila siku nakwambia Babu Ali, viongozi wa Simba akili zao karatasi.
Sasa hapo ukimzungumzia mwanasheria NASSORO, Young Africans miaka ya nyuma huko ilikuwa inaonekana ndio klabu ambayo hamjawahi kushinda kesi, lakini mbona mwanasheria wenu mliendelea kuwa naye?
Mwanasheria gani ndo bwana?
Mwanasheria wenu sikajiuzuru juzi juzi tu hapa.
Lini kajiuzulu? Mwanasheria wa Yanga akamwaga siku nyingi yule kwa shindi kesi, si tuna mwingine. Huyo mwanasheria ulikuwa unamuongelea wewe, si hatushindi kesi, Yanga yupo muda mrefu sana. Si ushaelewa? Huyu mwanasheria aliyokuwepo sasa hivi, mbona Babu Ali hamtaki kumpa sifa? Kwani kesi ya bodi ya ligi na Yanga alishinda nani?
Ile mlitumia mwanasheria
Sasa kwani mwanasheria hajafanya kazi yake? Babu Ali, mwanasheria wa Yanga aliwaambia kina Engineer Hersi bakini nyumbani. Hata mimi siendi kesi, sisi hatupati kazi ya kujibu, tunaenda kushinda.
watajijibu wenyewe.
Watajijibu wenyewe.
Pili, bado namshangaa mwanasheria wa Simba. Bado nashangaa na ushangaa uongozi wa Simba. Hivyo mahakamani kesi ikishatupwa, wote watatoa barua.
Lazima hukumu itoke.
Hukumu ya nini? Kwani kesi imesikilizwa? Ile imetupwa. Si ushaelewa?
Lakini kuna taarifa itapewa klabu kwamba nani shauri lenu limetupiliwa mbali.
Shirikisho ishaposti. Si ushaelewa? Hii sakata tushafanyaje? Tumelitupa, lina mantiki yoyote, upewe barua ni.
Barua ili kama unakata rufaa labda kwenda sehemu nyingine.
Wakata rufaa. Kama wanakata rufaa Simba, wanaenda FIFA. Wakisikilizwa tu. Sishangilii mpira mpaka nakufa.
Wanaenda kasi.
Hata kama waende kasi, likisikilizwa tu, sishangilii mpira mpaka nakufa. She wangu, uraia unatoa Wizara ya Mambo ya Ndani. Haitoi shirikisho. Na pili, Babu Ali, wao walikuwa wanadai nini? Simba alikuwa wanadai nini kwa Damaro?
Kwamba sio mchezaji halali. Yaani Young Africans ina wachezaji 13 wa kigeni badala ya 12.
Damaro sikapewa uraia. Na wao wanajua walichoenda kudai wao shirikisho ni nini? Tuchambue mimi na wewe.
Ana uraia wa halali ikionekana kwamba kama kuna vigezo havikutimia.
Vigezo kama vipi? Hawana cha msingi. Simba ameenda kuwatoa kuenda kuwapoteza, kuwatoa mashabiki wao huku kuwapeleka huku.
Watu wa wapi labda utusaidie?
Mwanzoni wa mwezi uliopita walikaa kikao Mangungu, Trai, wakasema kuwa ikifika tarehe 27 mwezi uliopita zitatoka kadi za wanachama. Sio try again, samahani nimekosea. Magoli. Try again nimekosea, magoli. Walisema kadi za wanachama zinaenda kutoka. Ilipofika tarehe 27 kadi zimetoka. Utawaambia nini nani mashabiki?
Lakini si ndo wakaanza ule mchakato wa kusajili matawi.
Kusajili matawi. Babu Ali ndio hapo akili karatasi. Kwani tawi na mwanachama inaanza nini? Babu Ali tunawapa faida watazamaji wetu. Tawi na mwanachama inaanza nini? Babu Ali inaanza kwa
Sio kwamba lianze tawi ili lisajili wanachama. Wafahamike wako kwenye tawi fulani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Au waanze kwanza wanachama.
Wanaanza wanachama, wale wanachama ndio wanazindua tawi. Sasa kama tawi halina wanachama anazindua nani? Shabiki anazindua tawi? Hapa ndio nimekwambia viongozi wa Simba akili karatasi, wanaowaongoza wanaowaweza, mara wanawatoa huku mara wanarudisha huku.
Nakwambia ofisi na wafanyakazi nani wanaanza?
Nani?
Ofisi na wafanyakazi.
Ofisi na wafanyakazi. Utajengaje ofisi wafanyakazi una?
Unafungua ofisi kwa ajili ya kazi fulani, baadaye unaajiri.
Ila wewe si ushaanza? Wewe mmoja wapo ndio ushaanza, unaenda kufungua ofisi. Kwa sababu ukisema kadi unaenda kidigitali, maana kadi zilizokuwa za zamani zote zinakufa. Si ushaelewa Babu Ali? Kadi zilizokuwa za zamani zote zinakufa, mnaanza upya. Mnaendaje kufungua tawi? Waende kwa mkurugenzi wa Yanga wakapata elimu.
Sasa Nasoro, lakini ukiangalia kwenye hili shauri la Damaro, unafikiri kwa nini propaganda ilianzishwa?
Hii propaganda kwenda kuwatoa Yanga kwenye mchezo. Walijua labda Yanga watastuka kwenda kuwatoa kwenye mchezo. Kumbe Yanga hakuna mtu anaostuka. Yaani Yanga sasa hivi huwezi ukaenda kumfanyia propaganda yoyote astuke. Sisi wenyewe mafundi wa propaganda. Wavoka tufanyie propaganda. Si ushaelewa? Kwa hiyo leo Damaro hatakiwasha kuliko siku zote.
Bwana
Nakwambia leo Damaro hatakiwasha kuliko siku zote.
anaweza akaanza.
Kwa nini asianze? Raia wa Tanzania, mchezaji halali wa Yanga. ATC yake ipo halali. Leseni anayo ya kufanyia kazi.
Kama unaona wananchi mtakuwa mshangilia leo.
Na waomba mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika leo tufanye mchango wa Damaro.
Leo mchango wa Damaro.
Leo haina sababu ya kuweza kumchangia Damaro. Si Mtanzania mwenzetu.
Bwana. Kapu linaweza likaenda kwa Damaro leo.
Linaweza kwenda kwa Damaro.
Kuma.
Na nawaomba viongozi wa Yanga, paredi ya mwaka huu gari endeshe Damaro. Lile gari letu liendeshe Damaro.
Sasa.
Nimesikia juzi Mwimba taarabu anaongea, sisi tulikuwa tutaki pointi 3, tulikuwa tunataka nani tu kujua. Kwani siku zote walikuwa hawajui? Yupo mwimba taarabu. Haujasikia baada ya mechi ya kuisha ya Abdalla na Dula akaanza kuongea kujikosha. Sisi hatutaki ujikoshe. Tunapiga ngumi ya jicho Babu Ali, tunapiga ngumi ya kolomelo. Mama mkanye mwanao. Sisi hatutaki lawama.
Ilizungumzwa NASSORO, ilizungumzwa kwamba hawakuwa na haja ya DAMARO kwa sababu DAMARO ni galasa.
Walikuwa na haja na nani? Kule walienda kumshtaki nani? Kama wana haja ya DAMARO. She wangu Babu Ali, tunapiga ngumi ya jicho, tunapiga ngumi ya kolomelo. Mama mkanye mwanao, tutaki lawama, ubingwa lazima. Wakitaka watatoa, hawataki watatoa.
Yes bwana, NASSORO amezungumza vitu vingi bwana. NASSORO bwana anaamini kwamba Young Africans msimu huu bingwa lazima, na ikiamini kwamba kuna figisu mbalimbali ambazo wanafanyiwa kwa upande wao. Hebu tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana bomba, inaonekana safi kabisa. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel na wanakukaribisha sana msimu huu wa sikukuu Pasaka bwana, imenoga sana. Sasa kama uko Dodoma, Pasaka haijanoga bila kufika Brand Hotel. Kesho pale wanakuwa na pool party ya kishua kabisa, lakini kwa bei nafuu kabisa. Na pool party zao bwana Brand Hotel bwana sio za kitoto, kwa sababu ukitazama bwana kama unavyoona hapo hoteli yao ni kubwa kabisa, ipo eneo tulivu, lakini ukitazama pia hapo unaona location safi kabisa kwa ajili ya picha, vyakula vizuri, vyakula vya Kiafrika, vyakula vya kimataifa, vyote vinapatikana, vinywaji wale ambao wanapenda cocktails zinatengenezwa pale, mocktail zote zinapatikana. Yaani ni bata la kutosha, lakini wamejipanga kwa viwango vya juu kukupatia huduma bora ya accommodation, yani huduma bora ya malazi, lakini pia kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, Brand Hotel wanakukaribisha sana leo hii Dodoma. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Hii ndio hoteli bomba fahari ya Dodoma hivi sasa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.